Kampeni ya kuinua bidhaa ya mvinyo nchini imezidi kupata misukumo baada ya kampuni ya utengenezaji wa mvinyo ya Alko Vintages ya jijini Dodoma kujitokeza kudhamini hafla ya mkeka na mvinyo ambayo maalum kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya aina hiyo ya kinywaji kwa lengo la kuinua soko lake nchini. Hafla hiyo iliyoandaliwa na kampuni ya Real PR Solutions kwa kushirikiana na hoteli ya Whitesands, Bodi ya Utalii Tanzania (TTB), imepangwa kufanyika Februari 14 mwaka huu katika hoteli ya Whitesands iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, meneja uendeshaji wa kampuni ya Alko Vintages Sweetbertha Rwabizi alisema hatua hiyo ya kampuni kujitokeza kushiriki katika hafla hiyo katika kuhamasisha matumizi ya aina hiyo ya kinywaji ili kuinua uchumi na ustawi katika sekta hiyo.
Alko Vintages tumeamua kushiriki katika tamasha hii ya Mkeka na Mvinyo ambayo itafanyika tarehe 14 hapa Whitesands, kwa sababu cha kwanza sisi ni kampuni kati ya kampuni tatu kubwa ambazo tunafanya uzalishaji wa mvinyo hapa Tanzania na tumekuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumegundua kwamba Watanzania wengi wamekuwa wakitumia bidhaa kutoka nchi za nje, lakini wakawa hawazipi kipaumbele bidhaa za hapa hapa nchini. Leo tumeweza kufanya wine testing na management ya Whitesands pamoja na partners wetu wa Real PR, na tumegundua kwamba wine zetu zina ubora mkubwa kabisa na zinaweza kupendwa vile vile kama zinazopendwa bidhaa zingine. Kwa hiyo tunachotaka kuwaahidi Watanzania na watu wote watakaofika katika tamasha hilo ni kwamba watajipatia bidhaa za kipekee zenye ubora mzuri na zenye ladha ambazo lazima ziwe katika standards za kimataifa.
Aidha, alisema ni vyema Watanzania wakajenga utamaduni wa kutumia bidhaa ya ndani ya mvinyo unaozalishwa hapa nchini ingeweza kukuza soko la wakulima kwa zaidi ya 80%.
So ningependa pia kuwasihi management ya mahoteli makubwa pamoja na sehemu mbalimbali kama bars kwamba tunapoendelea kuuza kwa wingi zaidi bidhaa zilizotengenezwa hapa nchini, kwanza tunazidi kupromote sera ya nchi ya sasa ambayo ni kuendeleza viwanda, lakini pia tunagusa moja kwa moja maisha ya wakulima wanaojikita katika kilimo hichi kidogo cha zabibu katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunafanya hii kwa sababu ya cause ambao ni kuendeleza sera ya viwanda, lakini pia ni kusupport wakulima wadogo wadogo wa zabibu wanaopatikana Dodoma.
Awali, mratibu wa hafla hiyo kutoka kampuni ya Real PR Solutions, Caroline Kirwanda, alisema mbali na kuwakutanisha wadau muhimu wa kinywaji hicho, hafla hiyo inalenga kutoa fursa kwa watumiaji wa mvinyo hapa nchini kufurahia vinywaji tofauti vya aina hiyo vinavyozalishwa hapa nchini huku wakiwa wamekaa kwenye mikeka.
Kwa mimi ningependa kuwahamasisha watumiaji wote wa mvinyo na hata wasio watumiaji, siku ndio siku pekee kutumia fursa hii kuja kuonja bidhaa ambazo zinazalishwa na Alko Vintages. Kwa uchache naweza nikataja tu baadhi ambazo wanatengeneza ni Image, wana Dompo ambazo ni nzuri, ni nzuri. Kwa hiyo nikiwakaribisha siku hiyo bila kukosa kuja kujionjea na kuja kutesti wenyewe mvinyo ambao unatengenezwa humu ndani.
Baadhi ya wadau hao, pamoja na kuonesha kuridhishwa na ubora wa mvinyo unaozalishwa hapa nchini, wamewaomba wazalishaji hao kuhakikisha wanaweka nguvu zaidi katika kutangaza aina hiyo ya kinywaji ili kiweze kushindana na vinywaji vya aina hiyo vinavyozalishwa kutoka nje ya nchi.
Hii products yao naona hali ya juu sana. Mimi naomba management ya Alko Vintage afanya budget special yao kwenye marketing and promotion. Hii products yetu hiyo inaonekana nzuri sana, hali ya juu sana. Hii products lazim tunaweza kufanya export right beginning from the Eastern Central Africa, alafu hapa mbele.
Kwa upande wake, meneja uendeshaji wa hoteli ya Whitesands Bwana Ali Hilka alisema hoteli hiyo tayari imejipanga kuhakikisha inatoa upendeleo kwa bidhaa ya mvinyo inayozalishwa hapa nchini, huku akitoa wito kwa wadau wote wa tamasha hilo kujitokeza kwa wingi ili waweze kufurahia pamoja na wapendwa katika usiku huo maalum.
Kama mnavyojua, tuna tarehe 14 ya mwezi wa Februari, siku ya wapendanao. Tutakuwa na event kubwa ya mkeka na mvinyo. Kwa hivyo mimi na washauri wale ambao wako siku hiyo wanataka kutafuta mahala even to go to celebrate na hiyo Valentine Day, mimi nafikiri the best place is Whitesands.
Waje waone namna gani mvinyo wa wenzetu huwa wanatengeneza from Dodoma, our products ya Tanzania, namna gani inavyoweza kuiondoa market ya hizi wine zinazotoka nje na kuweza kukaa na product zetu za ndani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.